Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Happiness Mvyombo. Nina kila sababu ya kusimama mbele ya madhabahu hii na kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu amenitendea.
Karibu.
Nabii, na kila sababu Mungu amenitendea. Nimepata double favor kwenye akaunti yangu. Nilienda kuangalia nabii, kitu nilichokikuta kule ni tofauti na nilivyokuwa nimetegemea.
Ndio. Ndio.
Na ni mbegu tulipanda ni kama miezi miwili iliyopita, sikumbuki ni mwezi gani.
Ndio.
Ukasema kila mtu apande mbegu, atafute mbegu yake nzuri apande madhabahuni.
Ndio.
Nabii, nilikuwa nina shilingi 5,000 mkononi, nikapeleka injili 1,000, 2,000 nikapanda mbegu, nikabaki na 2,000 ya kurudi nyumbani.
Ndio. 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 Ndio.
Nikamwambia Mungu, utajua nitapata wapi sadaka nzuri.
Ndio.
Yaani mpaka sijui nina furaha ya ajabu.
Ndio.
Nilikuwa nasikia kwa wenzangu wanasema nimetendewa. Nami Mungu amenitendea. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Nimeenda kazini nikapata payslip ambayo inanionyesha malipo yangu ya mwezi. Nilivyosoma ile payslip ni tofauti na kitu nilichokikuta benki. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, na leo nimekuja kupanda ile mbegu yangu ambayo nilimwambia Mungu nitapata wapi. Nimeipata na sasa nimekuja kuipanda.
Pigie Yesu makofi mazuri kwa ajili ya sadaka yake ya mbegu ambayo amekuja nayo. Wapenzi wa kupanda mbegu, sasa ni wakati wenu. Haleluya! Unaposikia maagizo ya kinabii ni vizuri kuyafuata, kwa sababu aliyezungumza ni Mungu. Haleluya! Na anajua kuna nini ambacho anataka kukifanya. Haleluya! Tutapata nafasi.
Lakini ikishafika ule muda wa saa moja moja au kuendelea, yani halali kabisa, ni kutembea, ni kuzunguka.
Aha.
Ikifika ile saa 6 sasa kuendelea saa 7, yani ni lugha ambayo mimi sijawahi kuisikia kabisa kabisa.
Anaongea lugha ambazo zifahamu.
Yani sijui hata nisemeje. Basi mtumishi kaja siku moja, nakumbuka siku moja nikakupigia simu nikamwambia mtumishi, hebu naomba uniombee. Ilikuwa kwenye muda wa saa 8 hivi nimelipuka. Katuombea, tukamwambia tumlete kule nyumbani. Kipindi hicho nilikuwa naishi kule Maloloni. Tukamleta. Kama naongea ile ile lugha. Kamleta pale nzuri, akaombewa akapona. Na kuomba anaomba. Yaani nataka labda ukute labda ni mtaalamu wa kule wa huko, labda huko aliko siku anaitwa kuzimu au ni wapi. Maana maombi anayoomba wewe hata kama ni mtaalamu kivipi huwezi kuyaelewa. Kwa mtu wa kawaida anafikiri labda yeye anaomba tu maombi ya kawaida. Wewe ukimfuatilia na umepotea. Sisi tukawa tunaomba tu hivyo hivyo, amrudisha nyumbani. Kilichotokea ni kwamba yani mimi nilipata changamoto kubwa, maana hata ndugu wenyewe walikaa mbali sana na mimi.
Ndugu walikukataa wakati mke wako anaugua.
Walinikataa kabisa kabisa, hakuna msaada. Ni kwamba upandishe naye ushuke. Ni mmoja Mungu alimuinua, tukawa tunapambana naye. Mama sasa mama si bado ni mzee. Ni mama ni baba, ni mama ni baba. Baba mwenyewe analia, baba akilia na mimi nalia. Maana yeye ni kitu ambacho hajawahi kuona. Hawa naambia sasa mzee tafanyaje? Naambia kama ni wa kwangu ataendelea kuwa wa kwangu. Mimi nasimama kwenye maombi tu. Kanaambia sasa hao ndugu wakija wananiambia hapana, nikwambie kitu. Mtu aendai kwa mganga mmoja, badilisha waganga. Nikamwambia mganga ni Yesu peke yake.
Pigie tena Yesu makofi ya juu.
Haya, mimi nikamwambia mganga wangu nimeshampata. Bahati nzuri hayuko mbali, hapa tu jirani. Kaambia ngoja tukupeleke mahali. Nikamwambia kama ni mtumishi ameshika Biblia tutaenda, lakini kama ni wale wa majani huko misipo, kama ni kuondoka ataondoka tu. Maana hata waganga si wanaondoka tu hao. Tukawa tunapambana tukapambana. Siku moja kaja kumwombea pale nyumbani. Siku hiyo nilichachamaa kweli kweli, kwa sababu hata sijui ilikuwa siku ya Ijumaa.
Yaani mwenyewe kweli mifuko imekauka, nikasema sasa hapa kweli shetani anataka kunishika. Nikamwambia Mungu sasa nikwambie kitu, nisaidie. Fungulie mlango sababu hapa wewe ndio ndugu zangu. Ndugu zangu wamekaa pembeni. Nikamwambia sasa wewe ndio ndugu sasa, wewe ndio utakao usimame. Nzuri Mungu akawa anipigania. Nikatoa sadaka fulani nitoaga. Sadaka ikawa imemsaidia kidogo sasa. Lakini ogopa haelewi chochote kinachoombewa. Wewe mwambie aseme shetani, anakuambia shetani ni nini? Ukiomba anakuambia mnaniombea kunitenga, mnataka kunitenganisha na bwana wangu. Nikamwambia sasa nikutenganisha na shetani, sio mimi nikutenganishe. Nikamwambia, akaambia nyinyi hamna nia nzuri na mimi. Nikamwambia hatuna nia nzuri na wewe kweli, kwa sababu nataka umwachie mke wangu akae jinsi alivyokuwa. Basi mtumishi tukawa tunaomba, wao wanatuombea. Niongee kwa kifupi maana naona muda unazidi kutembea. Kama mengine nitaongea tu huko mbele siku na akija hapa na atakuja kutoa ushuhuda wake, sababu kama nimemtangulia tu. Yuko nyumbani ni mzima. Siku ya mwisho ilikuwa ni juzi, wakaja wakamchukua. Kibabe na wao wamevaa sura ya kazi kweli kweli, kwa sababu wameshapelekwa maneno kuwa mume wako ndio anayekumaliza ili apate utajiri. Nikamwambia sawa. Sasa nikimaliza kama nitapata utajiri, wewe utajiri nitaendesha mwenyewe. Nikamwambia Mungu ametujalia watoto vitatu, hivi hapa ni vidogo. Hata kama nitapata utajiri bila mwanamke sitaweza kuendesha. Nikamwambia haya ni maneno tu yataisha. Nikamwambia mtampeleka lakini mtamleta wenyewe. Nikaa siku mbili ya tatu akaanza kunipigia simu, njoo njoo njoo. Nikamwambia siji, mtamleta wenyewe. Mlimchukua kwa miguu yake na mtamrudisha kwa miguu yake. Ndio nikakaa siku ya nne ambayo ilikuwa Jumapili, kwa nimeenda kanisani, naye akanipigia simu, nataka nije nyumbani, nimekosa usafiri. Nikamwambia toi, nakuja kukuchukua kwa kuachie kaka. Yeye kaka naye akaongea tu mazito. Nikamwambia hayo ni ya kwako. Basi mtumishi, kwa mimi nashukuru Mungu kwa sababu kwa kweli amenipitisha kwenye changamoto kubwa kubwa, lakini naamini kuwa Mungu yupo. Na sasa hivi alipo nyumbani ni mzima, ni mzima.
Ukichaa umeisha.
Ukichaa umeisha. Sasa hivi anaomba, muombaji kama mashine, kwa sababu alikuwa muombaji tu kawaida, lakini sasa hivi anaomba kama mashine. Biblia anasoma utasema ndo amepelekwa shule. Basi juzi
Pigie tena Yesu makofi mazuri.
leo alikuwa aje tu, lakini akaniomba na maombi yangu ya mfungo tangu asubuhi sijala. Kwa hiyo ukienda huko ukatoa ushuhuda, na mimi Jumamosi nitakuja kutoa ushuhuda wangu.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Unawaambia nini wanaume wanaokutazama na wanaokusikiliza kwa njia ya redio?
Nao wanaonitazama naombeni. Usisikilize sana watu. Au ukiona umepata changamoto kubwa, tazama Yesu, atakusaidia. Ukimsikiliza aliyoko pembeni yako, utapotea. Mimi nilikuwa nimesikiliza waliokuwa wanakuja nyumbani kwangu labda kunitolea ushauri mwingi mwingi, ningeenda hata kwa waganga, kwa sababu jambo lililonikuta ni nzito. Mimi nilikuwa hata mtumishi Mungu ananiambia omba litapita, nikasema litapitaje hili nzito namna hii? Mtu afunguki, hana ufahamu wote kutambua chochote. Kwa mimi ninachoomba, jamani, hakuna jambo zito mbele kwa Mungu. Kila unaloliona mbele yako, wewe mwangalie Mungu, litaisha. Mimi mwenyewe sikuamini.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Namrudishia Bwana Yesu.
Piga tena Yesu makofi kwa kumponya mke wake. Mke wake alikuwa anapiga yowe usiku, vituko vingi sana, lakini nabii anamwambia mke wako atapona, yeye amini. Haleluya.
Amen.